Alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, tumetoka kuswali salatul asr katika Masjid Jamia, Masjid Nur Jamia Busia, Kenya, na sasa muda mchache ukikaribia, tutaanza hafla yetu ya Madrasatul Nur Islamia Busia, Kenya. Ungana nami Al-Ustadh Zamil Al-Farshi kujua mengi zaidi, na pia tutaweza kuongea na wazazi na waliohudhuria katika hafla hii ya Madrasatul Nur Islamia kujua wanaopokea vipi ujio huu wa Madrasatul Nur, na pia wengine ni wazazi katika madrasa hii Madrasatul Nur, na pia tutaongea nao na kujua mengi kuhusu madrasa hii na hasa kuhusu masomo ya Madrasatul Nur Islamia. Ungana nami Al-Ustadh Zamil Al-Farshi katika TV Amani. Leo tukiwa na mzazi hapa au atatueleza jina lake na hasa amehudhuria katika hafla hii ya Madrasatul Nur Islamia, atatuelezea jina lake na pia amehudhuria madrasa hii Madrasatul Nur Islamia hafla hii akiwa ni mzazi, akiwa ni Muislamu, akiwa ni muumini, atatueleza mengi na pia anatupa ushauri gani wanafunzi hawa ambao kwamba wanatunukiwa leo kwa kuweza kufuzu masomo yao na wengine wanatunukiwa leo kumaliza masomo yao na kwenda darasa lingine inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah, nashukuru.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Salma Abud. Mimi ni mzazi katika Madrasatul Nur. Ninafurahi sana kwa siku ya leo katika hii ni hafla ya wanafunzi wangu ambaye wako hapa, sio mmoja wala wawili. Tena mimi nawakilisha kina mama wa Aljamia kama organizing secretary. Tena nikiongezea, nina wanafunzi wawili wa kiume na wa kike. Ninashukuru sana, nilileta wa kiume ni Omar, nilimleta akiwa na mwaka 2 na nusu. Sahii alhamdulillah, nikimsikia akisoma nawa natabasamu sana.